Abdalla Abbas Kilima, balozi wa Tanzania nchini Oman, Mama Fatma Kilima na wanafamilia ya Mheshimiwa Balozi, maafisa kutoka ubalozi wa Tanzania waliofuatana na Mheshimiwa Balozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuitikie wote. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika katika siku hii adhimu ya leo tukiwa wazima wa afya, kwani si uhodari wetu bali ni kwa fadhila zake yeye kwetu sisi. Mheshimiwa Balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Oman, Abdalla Abbas Kilima, nachukua nafasi hii kusimama mbele yako kwa niaba ya Jumuiya ya Watanzania wanaoishi na kufanya kazi nchini Omani kwa heshima na taadhima kutoa maelezo mafupi ikiwa ni kuwasilisha hisia zetu, imani na shukrani zetu kwako, hali ya kuwa leo tunaagana na wewe kutokana na kukamilika kwa kipindi cha uongozi wako wa kulitumikia taifa letu la Tanzania hapa nchini Omani. Mheshimiwa Balozi, hakika leo ni siku nzito sana kwetu sisi TADIO kuagana na kiongozi muhimu, kiongozi aliyekuwa chachu kubwa katika harakati za maendeleo ya TADIO, kiongozi aliyetulea kwa upendo wa hali ya juu, kiongozi aliyetuachia milango ya nyumbani kwake wazi, achilia mbali milango ya ubalozini usiku na mchana, ili tunapokuwa na jambo lolote na wakati wowote tunafika. Kiongozi aliyejitoa kutetea maslahi ya watu wa hali zote, kiongozi aliyetufundisha njia sahihi katika hali ya upendo. Zaidi ya yote, kiongozi aliyetudekeza sana sana. Daima hatutaisahau siku ambayo tulizipata habari za kurejea kwako nyumbani kwa majukumu mengine. Ilikuwa ni siku ngumu, nzito na yenye maumivu yasiyoelezeka. Mheshimiwa Balozi, kwa kipindi chote tumekuwa na wewe pamoja, ukiwa ni kiongozi ambaye ulijishusha chini na kutujali licha ya kuwa wewe ni kiongozi mkuu wa taasisi ya ubalozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ulijikubalisha kivitendo kuwa wewe kweli ndiye mlezi na kimbilio la Watanzania tuishio hapa nchini Omani. Mheshimiwa Balozi, hii ilitupa fursa na nafasi ya kuweza kuchota mengi kutoka kwako kama vile hekima, elimu, ujasiri, maarifa, moyo wa huruma pamoja na upendo wa hali ya juu ambayo kwa ujumla wake ndiyo yalitupa hamasa na mafanikio makubwa hadi leo hii kusimama mbele yako kukuaga rasmi tukiwa ni jumuiya kamili ya diaspora, Tanzania Diaspora in Oman, TADIO. Mheshimiwa Balozi, hakika hatutasahau mchango wako mkubwa na jitihada zilizofanyika chini ya uongozi wako ukishirikiana na watendaji wenzako wa ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa nchini Omani, kwani ulihakikisha TADIO inasimama na kuwa jumuiya kamili imara itakayoendesha kazi zake na kuleta mafanikio na matunda mema kwa Watanzania. Mheshimiwa Balozi, ulituchukulia kama ni moja ya sehemu ya wasaidizi wako na vijana wako, hukutuacha mkono, na siku zote ulitamani tuwe mfano mzuri wa jumuiya itakayosimama na kuwa na mafanikio kwa ajili ya maendeleo yetu tukiwa ugenini na hasa watu wetu kule nyumbani Tanzania, hivyo kuzidi kuipa sifa njema nchi yetu ya Tanzania ndani na nje ya mipaka. Mheshimiwa Balozi, kusimama kwa jumuiya ya TADIO haikuwa jambo rahisi na jepesi, kwani lilihitaji juhudi, ufuatiliaji na bidii kubwa. Ukizingatia jambo hili lilikuwa na nadharia ya siku nyingi kuwepo kwa umoja kama huu. Tunashukuru kupitia uongozi wako ukishirikiana na watendaji wako, nadharia hii ilitimia kivitendo. Mheshimiwa Balozi, ulikuwa bega kwa bega, kihali na mali, kuhakikisha vijana wa Kitanzania tuishio nchini Omani tukiungana na kuunda umoja huu. Kwa hilo hatimaye limefanikiwa. Mnamo tarehe 26 mwezi Mei mwaka 2023, jumuiya ya TADIO ilizinduliwa rasmi hapa nchini Omani, na wewe ndiye uliyekuwa mzinduzi wa jumuiya hii. Tunasema asante sana. Mheshimiwa Balozi, wakati tukiendelea kukua na kujiimarisha kwa jumuiya yetu, Hii leo mlezi wetu unatuaga. Ilikuwa bado kuna mambo mengi na mipango ya kimaendeleo ya jumuiya hii yalihitaji uwepo wako ili tuweze kusaidiana katika kuyapatia ufumbuzi na kuifanya jumuiya yetu izidi kuwa imara na yenye maendeleo zaidi. Kwani kumekuwa na baadhi ya changamoto ambayo kwa njia moja ama nyingine zinazorotesha kazi ya utendaji na ukuaji wa jumuiya yetu. Ila hatuna wasiwasi mkubwa, kwani tunaamini ya kwamba umeacha misingi na uzoefu wa kutosha kwa watendaji wenzako wa ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa nchini Omani, na hatuna shaka tunaamini wataendeleza pale ulipofikia wewe. Mheshimiwa Balozi, pamoja na yote tuliojifunza kutoka kwako, yafuatayo ni baadhi ya mafanikio ambayo kama jumuiya tumeweza kuyapata na tungependa uyasikie kabla hujaondoka. Kuweza kuandaa na kushiriki mikutano ya kuwapokea viongozi wakuu kutoka Tanzania, kuweza kuandaa katiba itakayokuwa mwongozo mzuri kwa jumuiya yetu, kupatiwa kiwanja kule Zanzibar ikiwa ni moja ya ahadi siku ya uzinduzi wa TADIO, kuweza kushiriki katika shughuli za kijamii kama vile maziko ya ndugu zetu waliofikwa na umauti wakiwa hapa nchini Omani, kuweza kutatua baadhi ya kero za wafanyakazi na ikibidi kuwafikia wale waliokuwa na changamoto katika maeneo yao ya kazi, kuweza kuwasafirisha Watanzania ambao walikuwa ni wagonjwa kwenda kutibiwa nyumbani Tanzania kupitia michango ya kijamii. Mheshimiwa Balozi, tunajua unazifahamu baadhi ya changamoto zinazoikabili jumuiya yetu. Kwa ruhusa yako, ni vizuri tukazikumbushia kwa kuzitaja ili kuwawezesha watendaji wanaobaki kwa ushirikiano mkubwa na Mheshimiwa Balozi atakayekupokea kijiti waweze kuzisikia na kuzizingatia zaidi. Changamoto hizi ni pamoja na kuto kukamilika kwa usajili wa jumuiya yetu ya TADIO, kutokuwa na ofisi rasmi ya kufanyia shughuli zetu kama jumuiya ya TADIO, ufahamu na uelewa duni juu ya elimu na umuhimu wa diaspora kwa jamii, ucheleweshwaji wa mchakato wa hadhi maalum kwa wanadiaspora wenye asili ya Tanzania, kuingia nchini Omani kwa wafanyakazi wasio na mikataba rasmi inayotambuliwa na kuthibitishwa na ubalozi hasa kwa Watanzania wanaotokea Zanzibar, utumaji holela wa pesa kwenda nyumbani kwa njia zisizo rasmi, hali inayopelekea serikali zetu kupoteza mapato na pia Watanzania wenyewe kupoteza pesa zao. Mheshimiwa Balozi, licha ya kuziorodhesha changamoto hizo, haina maana ya kuwa zitatukatisha tamaa, bali kwetu zitaendelea kuwa kichocheo cha kuzidi kujituma, kufanya kazi kwa bidii, kuhakikisha zinapungua au zinaondoka kabisa na kuifanya jumuiya yetu isonge mbele na kuleta matunda tunayoyatarajia. Mheshimiwa Balozi, siku zote ulitujenga kuwa na moyo wa ujasiri, uvumilivu na kuwajibika ipasavyo. Hatuna shaka tutashinda haya yote na tutafanikiwa. Ulizoea kusema, usikatae wito, kataa unachoitiwa. Ukiingia kama kondoo, utaishi kama kondoo. Maneno kama hayo na mengine mengi yataendelea kupiga kelele katika masikio yetu, kwa kuwa uhalisia wake katika maisha yetu una maana kubwa sana. Mheshimiwa Balozi, daima tutakukumbuka kwa juhudi zako, ucheshi wako, moyo wako mkunjufu kwa kila mtu, unyenyekevu wako, kujitoa kwako na mengi ambayo hatuwezi kuyataja yote hapa. Kwetu sisi hili ni funzo na jukumu kubwa tunalopaswa tulitekeleze kwa vitendo na kuyaishi yale yote uliotuhusia. Japokuwa tunaomba isiwe ndo mwisho wako kwetu, bali ukipata wasaa basi uendelee kutupa busara na hekima zako popote utakapokuwa. Mheshimiwa Balozi, sisi wanatadio, marafiki pamoja na watu wote waliofika hapa kwa ujumla, tunakutakia safari njema wewe pamoja na familia yako. Mwenyezi Mungu akuzidishie afya njema na baraka, uzidi kulitumikia taifa letu la Tanzania katika ngazi za juu zaidi, ndani na nje ya mipaka. Mwisho, tunawashukuru wote kwa kujumuika na sisi katika sherehe hii ya kumwaga baba yetu. Asanteni sana na kwa heri ya kuonana.
Makofi mengi kwa